Wenzetu Malawi wanafuga samaki, wana zile fish cages, lakini sisi Ludewa unaweza ukawa umekaa pale Nsungu pale kwa Mama Kizota akakupikia ugali na kauzu. Kauzu wanatoka wapi? Wanatoka Mwanza, si ndio? Wakati na sisi tuko Ziwa Nyasa. Kwa ndugu zangu, naomba tushirikiane katika hili kuhakikisha tunaboresha sekta ya uvuvi kwenye Ziwa Nyasa, ili na sisi wale samaki waweze kutoa mchango katika kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja, mwanaludewa mwenzetu, kipato cha halmashauri na pato la taifa. Mzee yule kwa haraka haraka ameniambia kwamba haya ma fish cages, ule ufugaji wa samaki, wenzetu Malawi wanafuga samaki, lakini sisi wale samaki tunategemea namna Mwenyezi Mungu alivyoumba, si ndio jamani, na kuweka wale samaki.
Mazaliana yenyewe.
Kumbe tunaweza tukafuga samaki tukawapata samaki. Kipindi fulani nasoma Manda, waliwahi kumleta mtu mmoja kutoka Malawi, alikuwa anaitwa Msongole. Alisema wachawi wanazuia samaki kule. Sijui kama kuna mtu alikuwepo. Richard ulikuwepo eh? Ni kweli wachawi wanazuia samaki? Kwa hiyo tuna yule mzee Ngatunga PhD ya samaki, tumemuomba hapa twende naye.
Afrika nzima yeye ndo
Lakini kule kuna kilimo, tunalima maembe, yale maembe tumeyakuta ya babu zetu. Juzi nimepita SUA pale nimekuta kuna ile miche miaka 3 unavuna maembe mazuri makubwa, embe moja shilingi 500. Mti mmoja mwaka wa pili tokea upande unazaa maembe 70 hadi 100.
Yes,
Bakhresa soko la ndani tu hili, embe moja unauza shilingi 500. Hivi Richard Mau pale Masasi akiwa na miti 50 ya maembe, kila mti unazaa maembe 100, atakosa hela ya sabuni? Sababu kuna meli 3 pale, lakini sasa hivi zimesitisha safari yake. Kwa hiyo mimi nitafuatilia ili zile meli ziweze kufanya safari zake. Na nilivyokuwa kwenye kampeni walikuwa wananchi wanaomba kwamba vile vituo viongezwe. Sawa jamani? Kwamba wanasema tunazo meli lakini tunaziona ikitoka Itungi inaenda kutua Lupingu. Kwa walikuwa wanaomba hapa katikati ikiwezekana kuwa na kituo kingine.
Makonde.
Na kwa hili tulishukuru sana serikali kwa sababu kunapokuwa na meli gharama ya kusafirisha vifaa bidhaa za viwandani inapungua kama simenti, nondo, mabati. Kwa hiyo gharama za ujenzi zitashuka, si ndio jamani?
Yeah.
Serikali ilikuwa inapata tabu sana kujenga mashule, zahanati, gharama ya vifaa ilikuwa inakuwa juu sana. Kwa hiyo meli zikianza itakuwa ni ukombozi mkubwa sana. Lakini hata bei za vyakula kule mwambao zitashuka. Kwa hili mimi nitafuatilia kuhakikisha zile meli zinafanya safari yake. Kwa hiyo tumshukuru Rais Magufuli kwa kutujengea ile barabara ya rami. Tunamshukuru pia kwa kutengenezea zile meli 3, lakini tunaiomba serikali iweze kuhakikisha zile meli zinafanya safari zake. Tuitetee Ludewa yetu. Kuna watu wengine akiwa anasoma huku hataki kabisa afahamike kwamba anatoka Ludewa. Bado wapo watu wa hivyo. Si kuna watu walikuwa tunasoma nao, hata lafudhi ile anabadilisha ili aonekane kama muhaya muhaya hivi au mchaga mchaga. Tuipende Ludewa yetu, sawa jamani? Na vile vile mnifikishie salamu kwa wote ambao hawajafika. Natamani pia mwezi wa 7 ikiwezekana, jinsi mtakavyonishauri, tuandae mkutano mkubwa ambao utahusisha wanaludewa ambao wanaishi Dar es Salaam. Lakini vile vile tutaandaa mikutano kwa ajili ya maeneo mengine kama Dodoma, Mbeya, nako kuna wanaludewa ndugu zangu. Na wao tuweze kuhamasishana kwamba wanaludewa tuungane, tuipende Ludewa yetu. Hakuna mtu mwingine anaweza kuleta maendeleo Ludewa kama sio sisi.
Kwa majina naitwa Eliusta Filikunjombe Haule, ni mwanachuo toka chuo cha ubaharia kilichopo Posta. Lakini pia kwa asilia mimi ni mwanaludewa. Siku ya leo nimefurahi sana kukutana na wanaludewa wenzangu ambao wengine ni wanavyuo, wahitimu ya vyuo Lakini pia wanaludewa wengine ambao shughuli zao pia ziko hapa Ludewa. Tumekutana na mheshimiwa mbunge, tumekuwa tukiwasiliana naye mambo kadhaa kadhaa ambayo ni fursa kwa jamii ya Ludewa. Kuna swala ambalo tumeongelea, swala la meli na swala la bandari ya Ludewa. Hii kwa namna ya pekee nimeona itakuja kuinua soko la uvuvi. Tutakuwa tuna fish cage ambazo zinaweza zikasaidia mambo mbalimbali, lakini hata mambo ya usafirishaji, barabara ambayo inaendelea kurekebishwa kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyosema. Tunaona hii itakuwa ni fursa ya pekee kwa sisi wananchi wa Ludewa, na sisi kama wasomi ambao tuko katika eneo geni la Dar es Salaam tunajipanga. Huu mpango ni mahususi kwa ajili ya sisi kurudi Ludewa tukiwa na maendeleo, ili elimu zetu ziwe kama fursa za kuwasaidia wazazi wetu, shangazi zetu, wajomba zetu ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa. Kwa siku ya leo tumekusanyika ili sisi tutoe chachu au sisi tutoe fursa mbalimbali za kwenda kutatua matatizo mbalimbali kupitia elimu zetu, kupitia taaluma zetu na lakini pia kupitia mawazo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwa pamoja tutafika mbali.
Majina yangu naitwa Alexander Alfred Mhagama. Mimi ni mkurugenzi wa Msamaria Eye Center. Tunashughulika na matibabu ya macho. Lakini pia ni mwenyeji wa Ludewa, ninaishi Dar es Salaam. Nafanya shughuli zangu Dar es Salaam na pia Tanga, lakini pia ni mdau wa maendeleo na ni mzao wa Ludewa, kijiji cha Ludende. Niseme namna pekee itakayotupeleka Ludewa kwenda mbele ni kuondoa mentality ya kufikiri kwamba mbunge ndo anayefanya kazi zote za maendeleo Ludewa. Lipo tatizo la watu kusimama pembeni na kusubiri kwamba tuone atafanya nini. Mimi niseme tukishare idea kwa maana ya wataalamu wengi waliopo wa idara mbalimbali, tukifanya kazi vizuri kushirikiana na mbunge, possibility ya kupata maendeleo Ludewa ni kubwa sana. Lakini jambo lingine ni ubinafsi, selfish spirit. Hii ni shida kubwa sana. Wengi wameshindwa kwenda mbele wakiamini kwamba Mhagama akionekana kuwa jirani na mbunge anautaka ubunge. Wakati mwingine hata na wabunge wenyewe wanakuwa wanawaogopa watu kwamba mtu akijitokeza kwa ajili ya kwenda kusaidia maendeleo anaanza kumtenga yule mtu, anasema kwamba huyu akiwa jirani anautaka ubunge. Kwa hiyo mazoea ya aina hiyo yanatuchelewesha Ludewa. Ludewa anataka umoja. Mtu akija kwa ajili ya kuleta maendeleo apewe baraka zote na asaidie wilaya ya Ludewa kwa ajili ya maendeleo. Lakini niseme maendeleo yoyote hayaji kwenye wilaya au kwenye jimbo hata kwenye mkoa bila barabara. Barabara ya Ludewa ilikuwa ni kitendawili. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, angalau ameshikia bango, ile barabara angalau inaanza kwenda vizuri, lakini bado changamoto ya barabara wilaya ya Ludewa ni kubwa. Tukiwa na maana tukifunguka kwa barabara ile kubwa ya kuelekea Njombe Ludewa, tuna barabara nyingine za kuingia kwenye kata na maeneo mengine, bado pia ni changamoto. Kwa pamoja na Mheshimiwa Rais kuwa na nia kabisa ya kuhakikisha barabara ile inatoboa ya Ludewa ya Njombe Manda, lakini kuna barabara nyingine kwamba kama mkulima talima kutoka kule vijijini aje kwenye barabara kuu nako ni changamoto. Kwa hiyo tunashukuru kwa barabara, lakini pia kuna mambo ya afya, kuna shule kama Mbongo, shule ya msingi Mbongo imekuwa na changamoto kubwa sana, na kwenyewe wanaludewa tumeungana kwa ajili ya kushughulika na shule ya Mbongo. Kwa hiyo yako mambo mengi mengi ya kufanya, lakini hatuwezi kumwachia mbunge peke yake.